Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa na familia yangu, huyu ni mke wangu. Tunamshukuru Mungu ametubariki, ametupa watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miongoni mwa wale watoto ambao Mungu ametupa walikuwa ni watoto wa kike pekee. Na kama unajua, wanandoa wanajua huwa mwaka wa kwanza unapopita na wa pili wanamuomba Mungu tupe watoto. Baada ya miaka 8 9, mke wangu alikuwa akiongea akilalamika, na kwa sababu amekaa muda mrefu yani bila kupata ujauzito, na mara kwa mara tulikuwa tukifika hapa, baba alikuwa hata kama ana shida nyingine, lakini alikuwa akimuombea tumbo. Alikuwa akimwambia shika tumbo lako, shika tumbo lako. Kila mara, kila mara alikuwa akimwombea, anamwambia shika tumbo. Sikuwa naelewa, lakini nilijua kwamba huenda kuna shida nyingine kwenye tumbo. Kuna kipindi aliumwa sana, shida ilikuwa ni kwenye bega. Alipata shida muda mrefu sana. Kuna wengine wanakumbuka alikuwa anakuja analala upande pale chini. Alikuwa na hali mbaya sana, lakini mtu wa Mungu alikuwa akimfikia anawaambia waguse tumbo lake. Baada ya kipindi kirefu hivyo alipata ujauzito, na Mungu ametubariki mtoto wa kiume ambaye ni huyu hapa mnamuona.
Haleluya. Ongeza makofi mbele za Bwana. Natamani nisikie shangwe na kigelegele. Unasema ulikuwa una watoto. Ndio.
Ndio.
Baada ya kupata watoto wa kwanza, hii miaka 8 au 9 ambayo mume wako ameisema, kulikuwa na tatizo lolote kwenye tumbo lako ambalo lilithibitishwa na daktari lilokuwa linazuia wewe usipate mtoto mwingine?
Nilikuwa situmii uzazi wowote, na pia nilikuwa naenda hospitali naambia nataka kubeba mimba lakini sipati. Wananiambia tu tumbo lako halina shida. Sasa mimi wakiniambia hivyo, lakini nilikuwa na maumivu sana, nilikuwa naumwa sana na tumbo. Yaani linauma tumbo mpaka yaani nakuwa ni siwezi hata kuongea, linauma ile haswa.
Ndio.
Alafu baadaye nikaja nikaumwa kwenye hizo hizo natafuta mimba nipate mtoto. Nikaja nikaumwa mkono huu hapa. Kuna baadhi ya watu watakuwa wananikumbuka, nilikuwa naletwa nalazwa pale. Alafu baba anatoka anakuja ananiombea, lakini aniombei mkono, ananiombea tumbo. Niliumwa ndani ya miezi kama 6, siwezi kula, siwezi chochote. Nafanyiwa kila kitu chooni, kuogeshwa hivyo, niliumwa sana.
Na hospitali walikuwa wanasema shida ni nini?
Walikuwa waoni ugonjwa wowote.
Ndio.
Nimetembea yani mahospitali karibia yote nimeenda, lakini hawaoni ugonjwa. Lakini nikija hapa baba ananiombea tumbo. Ila nilijua nakufa, ila namshukuru Mungu kwa kweli sikufa, nilipona, nikapata pia na mtoto.
Ongeza makofi mbele za Bwana. Haleluya. Mume wako kwa maelezo yake nilivyomuelewa alitamani mtoto wa kiume.
Na
Wewe hitaji lako lilikuwa ni mtoto gani?
nilikuwa mtoto wa kiume.
Na siku unafika hapa katika eneo la uzao wakati unatafuta mtoto, kuna neno lolote unakumbuka ulitamkiwa na nabii kuhusiana na ujauzito unaokuja?
Aliniambia Mungu atanipa mtoto.
Amen.